Linalo ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa malaria miongoni mwa watoto huko Turkana katika msimu huu wa mvua umeibua wasiwasi. Kufuatia hali hii, wadau kutoka mashirika mbalimbali ya afya Turkana wamekongamana katika kambi ya wakimbizi ya Kalobeyei kuhimiza chanjo kwa watoto. Mpango wa kuwapa tembe na chanjo ya kukabili malaria unalenga watoto wote walioko katika kambi za wakimbizi za Kakuma na Kalobeyei pamoja na wakazi wa eneo pana la Turkana Magharibi na wafugaji wakiwemo wale walioko chini ya umri wa miaka 5. Afisa mkuu wa shirika la Catholic Relief Services Edwin Mbugua amesema jaribio la chanjo ya malaria lililofanywa mwaka uliopita umebaini kuwa dawa zilizotumika zimepunguza maambukizi ya ugonjwa huo kwa asilimia 70.
Malaria inaendelea kuangamiza watoto wetu, lakini iko na kinga na inaweza zuiliwa, na ndiposa shirika la CRS pamoja na county government ya Turkana na National Malaria Control Program zimekuja pamoja kueneza hii mradi wa kupunguza ile makali ya malaria. Hii inaitwa seasonal malaria chemo prevention.
Malaria ya Turkana ni asilimia 39 na burden ya malaria ya Kenya ni asilimia 6 peke yake. Katika kaunti ambazo zinachangia katika malaria Kenya mzima, Turkana ni mojawapo. Na hapa Turkana idadi kubwa ya zaidi ya asilimia 50 ina.